Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Mwaka 2012 rapper na mmiliki wa Cash Money Birdman alileta single itwayo Born Stunna ambayo alimshirikisha Rick Ross, na mwaka huu Mei 21 ameleta single inaitwa Stunna Man ambayo kamshirikisha Lil Wayne na Roddy Ricch. Stunna Man ni siku ya kwanza itakayopatikana kwenye album yake Tosh Boy ambayo bado haijaweka wazi ni lini itatoka, but get ready for some magic. Ilikuwa ni muda sana tujaiona combo kati ya Wayne na Birdman tangu reconcile, na sasa Stunna Man imeweza kuweka pamoja, afu Birdman kaweza kuchana kwa sekunde chache tu na kisha kuacha Roddy Ricch na Lil Wayne waweze kuitawala hii ngoma.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Siku kama leo Mei 22 mwaka 2020, rapper toka kundi la Migos Quavo aligraduate ngazi ya diploma kwenye high school itwayo Bessemer iliyopo ATL, Georgia. Before hapo kuweka wazi kama alikuwa anasoma mpaka alipokuja kuweka wazi siku ambayo alikuwa akihitimu masomo yake. Kwa sasa Migos wanakuja na Culture 3 album ambayo itatoka Juni 28 mwaka huu, na tayari kazi ya kwanza kwenye album hii imeweza kutoka, inaitwa Straight In.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Siku ya jana Mei 21, the late Notorious B.I.G. kama angekuwa hai angekuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa kutimiza miaka 49. Rapa huyo aliuawa Machi 9 mwaka 1997 huko California nchini Marekani ambako alishambuliwa kwa risasi, na siku ya jana watu mbalimbali kwenye genre ya muziki wa hip hop waliweza kutoa wishi zao licha kuwa hayupo duniani, na Puff Daddy aliyekuwa akimiliki msanii huyu enza way wake that time kupitia Bad Boy Entertainment aliweza kusema haya.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Recording Industry Association of America wameweza kumtaja msanii Bruno Mars kama msanii pekee mwenye ngoma nyingi ambazo zimekuwa certified diamond. Hii imeweza kuja baada ya siku ya jana ngoma zake mbili That's What I Like pamoja na When I Was Your Man kuungana na kazi zingine tatu kama Just The Way You Are, Uptown Funk pamoja na Grenade ambazo zilikuwa certified diamond baada ya kufikisha units za mauzo milioni 10 kwa kila kazi. Ujue Diamond certification ni rank ya juu sana kimuziki kuliko zote, so now rekodi hii inashikiliwa na Bruno Mars.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Mwanadada mwimbaji Simi kutokea nchini Nigeria ni muda sasa amekuwa na upepo mzuri kimuziki na hasa kwa hapa nchini Tanzania ambapo ameweza kusikika kwenye hits zake mwenyewe kama Joromi, Jericho, Duduke na zingine. Eneo ameweza kutangaza ujio wa albamu yake ambapo akasema kuwa yupo jikoni kuipika albamu yake kwa mashabiki wa mkao wa kula. Kitu ambacho watu wengi wakijua kutokea kwa msanii huyu ni kuwa huyu ni mixing engineer na pia ni producer wa muziki na huwa ana play part kubwa sana kwenye kazi zake mwenyewe, so kaa mkao wa muziki mzuri. Ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jen Man.